Timu ya wananchi naizungumzia Young Africans ambayo tayari imesha kusafiri mpaka pale nchini Misri na wanajiandaa sasa kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marudiano ambao utapigwa Novemba 9, yani siku Novemba 3 kumradhi, yani tarehe 3 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2019, yani weekend hii ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili. Young Africans itajaribu kuweza kutupa karata yake kwa ajili ya kuweza kutafuta matokeo ambayo yatawawezesha wao kuweza kutinga katika hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa ninazo ripoti ama nina taarifa kutoka kwenye kikosi cha Young Africans na baadhi ya wachezaji ambao wametajwa kwamba watakosekana ama hawajasafiri na kikosi hicho ambacho kimeelekea pale nchini Misri. Ambatana na mimi kwa ukaribu zaidi. Kama hujajiunga ama kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kunifuatilia, nikukumbushe kwamba ujiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa na ripoti zangu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ila kama tayari umeshakwisha kujiunga na mimi kwa kusubscribe, basi nikwambie asante na uendelee kunifuatilia kwa ukaribu zaidi. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Red Boy Ever. Taarifa zote na ripoti mbalimbali zinakufika kwa ukaribu zaidi ukiwa na Voice Kitaa TV. Haya, tunafahamu kikosi cha Young Africans ambacho tayari kimeshakwisha kuelekea pale nchini Misri, lakini pia Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti, kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba ni miongoni mwa watu ambao yeye alitangulia kabla ya kikosi kuweza kusafiri kuelekea pale nchini Misri. Young Africans wana kibarua mbele ya Pyramids Football Club ya pale nchini Misri ambao sasa watakuwa wenyeji kwenye mchezo wa pili wa marudiano kwa ajili ya kuweza kuwania ama kutafuta tiketi ya kuingia katika hatua ya makundi ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans ilishindwa kuweza kupata matokeo kwenye uwanja ambao waliutumia wa nyumbani pale CCM Kirumba jijini Mwanza na kukubali kichapo cha mabao 2-1 na kufanya mlima kuwa mrefu zaidi kwenye kikosi hicho cha Jangwani, na wanatakiwa kwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba watapata matokeo yoyote ambayo yatawawezesha wao kuweza kutinga katika hatua hiyo ya makundi. Sasa wagari kikosi hicho cha Young Africans ambacho tayari kimeshakwisha kukwea pipa na kufika pale nchini Misri kwa ajili ya mchezo huo wa marudiano kwenye kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Pyramids Football Club. Baadhi ya wachezaji hawajasafiri ama wamebaki hapa nyumbani nchini Tanzania. Wachezaji hao ambao wamebaki kutokana na sababu mbalimbali ambazo hazijawaruhusu ama hazitawaruhusu wao kuweza kusafiri na wenzao kwa ajili ya kibarua hicho kizito ambacho kiko mbele yao. Na hii ni kwa mujibu wa ofisa habari na mkuu wa idara ya mawasiliano kutokea kwenye kikosi cha Young Africans Hassani Bumbuli, ambaye ametaja wachezaji hao ambao ni pamoja na David Molinga Falcao, lakini pia amewataja nyota hao ambao wanabaki ni pamoja na Selemani Mustafa na Molinga kama ambavyo nimemtaja, ambao vibali vyao haviruhusu kuweza kucheza katika hatua hii, huku Kevin Patrick Yondani Cotton mkongwe beki kisiki ambaye yeye atakuwa anakitumikia ama anatumikia adhabu yake ya kadi nyekundu ambayo alionyeshwa kwenye mchezo wa kwanza uliopita ambao walicheza pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo wachezaji watatu ambao wametajwa kwamba hao ni rasmi hawatokuwepo wala hawatocheza kwenye mchezo huo. Na Kevin Patrick Yondani, maana yake ni kwamba endapo Young Africans itashindwa kupenya katika hatua hii ya mtoano, basi ataendelea kuitumikia kadi yake hiyo mpaka msimu ujao tena, ama mpaka wakati mwingine ambapo Young Africans itakuwa inashiriki kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Amenukuliwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, namzungumzia Hassani Bumbuli, amesema hivi: timu imeondoka na wachezaji 20 baada ya kutoka Mwanza na wameendelea na mazoezi pale Na uwanja wa chuo cha polisi ambacho ndio walikuwa wakitumia kwa ajili ya kufanya mazoezi Kurasini chini ya kocha mkuu wetu Mwinyi Zahera. Mwisho wa kumnukuu Hassani Bumbuli. Kwa hiyo hivyo ama ndo ripoti ambayo ninayo, na nilikwambia kwamba wachezaji ama nitakuletea ripoti kadri ambavyo nitakuwa nimeweza kuipata ni kina nani ambao watakuwa wamesafiri na timu. Kwa haraka haraka tungoja nikutajie hapa ni kwamba ambao wamesafiri ni viungo ni Mapinduzi, Balama, Papy Kabamba, Tshishimbi, Makame Abdulaziz na mzungumzia, lakini pia Mrisho Halfan Ngasa, Faisali Salum Feitoto, hao ni kwa upande wa viungo, lakini pia mabeki yuko Ali Ali, lakini pia yuko Juma Abdul Mnyamani, lakini pia yuko Ali Mtoni Sonso, na ameongezeka hapa mchezaji mwingine ambaye ni Lamine Moro ambaye alimisi kwenye mchezo uliopita, lakini pia washambuliaji ni Sadney Urikhob, lakini atakuwepo Metacha Mnata, Deus Kaseke, lakini pia Marcelo Patrick Siboma na Papi Jafari, lakini pia anatajwa Ramadhani Kabwili, Rafael Daode pamoja na Faruku Shikalo. Hao ndio wachezaji ama orodha ya wachezaji ambayo imesafiri na kikosi cha Young Africans. Hebu niandikie maoni yako ni yapi, wakati nikutakie uwe mwema kwako.